Wanakukubali. Ingekuwa ni mwakani enzi za uchaguzi ungekuwa na nini? Hey. Asante.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema
Tumsifu Yesu Kristu.
milele, amina. Wazazi mbona wamekubali vipi?
Bwana asifiwe. Assalamu alaikum.
Mtafikiria mmeenda hija.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema kuweza kuishuhudia siku muhimu ya leo. Pili, nichukue fursa hii kumtambulisha rasmi kwenu mgeni rasmi ndugu Charles Masenza. Pale ulipo tunaomba upungie.
Jamani, makofi mengi sana. Anawapungia mkono, anawasalimia.
Mgeni wetu rasmi siku ya leo ni mzazi, pia ni mjasiriamali. Mtoto wake anaitwa Janet. Popote ulipo Janet, naomba usimame wapungie watu mkono.
Acha
Yupo kidato cha sita taasisi ya Eka.
we taasisi combination hiyo eh? Ya Kiswahili kigumu.
Na pitia orodha ya wageni walioalikwa, kama yupo au wapo watasimama na kutupungia mkono. Afisa elimu sekondari jiji la Dodoma au mwakilishi wake, wajumbe wa bodi ya shule.
Wajumbe wapigeni makofi.
Wajumbe wa bodi naomba msimame ili watu wafahamu. Nianze kule nyuma kabisa, tunaye mzee Wenceslaus Malangae, naomba wapungie mkono.
Punga mkono mzee wetu, makofi. Asante.
Tunaye Devota Ntisi,
Makofi kwa Devota.
tunaye Flora Urio,
Makofi
tunaye Jineti Dimelo.
Dimelo.
Naomba mketi.
Yaani wote wana miwani kasoro Dimelo. Tunafikiri kwake atananiwa. Bodi
Tunaye katibu elimu Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Father Crisanti Mganga.
makofi kwa Father. Namuona hata kwa mavazi yake eh?
Mratibu elimu kata Ihumwa,
Kata ya Yuma naona kazi maalum anakuja.
mkuu wa shule ya sekondari Maria Ignatius,
Makofi kwake.
mkuu wa shule ya sekondari Huruma,
Kazi maalum iko
mkuu wa shule ya sekondari John Merin,
makofi kwake.
mkuu wa shule ya sekondari Yumbu,
Yumbu kazi.
majirani zetu Yumbu. Kama uko nyuma tunakuomba uhamie mbele tafadhali. Mkuu wa shule ya sekondari Ihumwa,
Yuko hapa, huyu hapa, huyu
mwalimu mkuu shule ya msingi Ignatius.
Ignatius, naona kazi maalum.
Sister alikuwepo, sijui ameendea wapi. Sister Maria, tunaomba uje mbele tafadhali.
Sister Maria come in front. Pigeni makofi wakati anakuja kidogo. Safi kabisa eh?
Mwalimu mkuu shule ya msingi El Shaddai,
Al Shaddai, okay, huyo hapo.
mwalimu mkuu shule ya msingi Ihumwa,
Safi kabisa.
mwalimu mkuu shule ya msingi Blessed Mabuba, mwalimu mkuu shule ya msingi General Msuguri, Jesuit Community Kendege Parish, Jesuit Community St. Peter Claver, Our Lady Queen of Peace,
Makofi. Nampenda babu yenu.
CRDB UDOM,
CRDB. The bank that listens, eh?
Village of Hope Mwanza,
Wewe.
Reto Foundation Arusha,
Wako njiani,
Global Education Network. Wazazi, walezi wa wahitimu, wafanyakazi wote wa St. Peter Claver High School, wahitimu na wanafunzi wote wa St. Peter Claver High School, wanahabari na wapiga picha, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, kwa heshima na taadhima kubwa, ninayo furaha kuwakaribisha katika mahafali ya 8 ya kidato cha 6. Kwa niaba ya shule na kwa niaba yangu binafsi, ninawashukuru wote kwa kujumuika nasi kushuhudia mahafali haya. Uwepo wenu leo unaonesha ni kiasi gani mnatupenda, mnatuthamini na mnatunga mkono katika kazi yetu murua ya kuwalea vijana kitaaluma, kimakuzi, kimaadili na kimaisha. Asante sana kwa kuja. Ndugu mgeni rasmi, leo tunashuhudia mahafali ya 8 ya kidato cha 6 chenye wanafunzi 125, wasichana 44 na wavulana 81. Wanafunzi hawa wamegawanyika katika taasisi 11 kama ifuatavyo. Nikitaja taasisi yako mnasimama na kupunga mkono.
Na wazazi tujiandae kuwashangilia, ndio wanatambulishwa wahitimu. Sasa kama kuuliza taasisi ya mtoto wako, we angalia tu.
CBG watatu,
CBG watatu, wapigeni makofi.
Eka 12,
Makofi mengi, au wote wanapasua tu.
EGM 6,
EGM 6.
HGE 8,
Wapigeni makofi.
HGK jeshi la mtu mmoja,
Jeshi la mtu mmoja. Mtu mmoja kama watu 1000.
HGL 29, HKL 18,
Ole.
PCB 19, PCM 14, PGM watatu na PMC 12. Baadhi ya wahitimu wa leo walianza elimu yao hapa miaka 6 iliyopita walipojiunga na kidato cha kwanza. Kwa upendeleo, naomba niwataje hao wanafunzi 25 ambao tumekuwa nao tangu kidato cha kwanza. Anea Muya, Angel Shayo, Lydia Nteudimana, Morini Mwimbilizie, Abutwari Omari, Alan Jada, Bahati Kamalang'ombe, Bernard Moshi, Benedict Joseph, Boniface Masau, Donald Mtundi, Darlington Alon, Emmanuel Gondwe, Eric Kwesigabo, Irain Masi, Isaac Mabula, Imani Muhina, Joshua Isonda, Goodluck Shayo, Frank Kitiku, Marcos Kila, Norman Tunda, Sita Sai Sita, Shakali Bizigimana, Kuyela. Ndugu mgeni rasmi, hawa vijana walio mbele yako na ambao utawakabidhi vyeti vya kuhitimu watakumbukwa kwa mambo rufufu, na kama ulivyoshuhudia na utakavyoendelea kushuhudia, wana vipaji, talanta na karama katika nyanja mbalimbali. Katika taaluma, wale waliofanya vizuri kimasomo watatunukiwa vyeti vya kutambua ubora wao katika somo la General Studies, History, Geography, Kiswahili, English Language, Physics, Chemistry, Biology, Computer Science, Basic Applied Mathematics, Advanced Mathematics, Economics, Commerce na Accountants. Ndugu mgeni rasmi, aidha shule itatambua na kuwatunuku wanafunzi waliofanya vizuri katika football, netball, basketball na volleyball. Pia tutawatunuku wenye vipaji vya pekee katika sayansi na ubunifu, Science Innovation and Exhibitions. Waliofanya vizuri kwenye madis, yani wanafunzi wakarimu, wenye huruma na wanaowajali wenzao, watatunukiwa waliong'ara katika smartness, most disciplined na wanaojali na kuyatunza mazingira, Be Green. Hatutawasahau walioshiriki kwenye michezo, uongozi, kwaya, midahalo, chilumbo, kongamano, marumbano na vichekesho. Kuna mwanafunzi nimemsahau? Nani? Okay, asimame mahali popote alipo. Ndugu wahitimu, nawaomba muwe tayari kujifunza kutoka kwa wengine. Fanya urafiki na watu waliowazidi, wanaowapinga na kuwapa changamoto. Kuweni wa kweli, wasikivu na waaminifu. Msiogope mabadiliko wala kushindwa au kuchekwa. Endelea kujaribu, kujiamini na kuthubutu. Ndugu wahitimu, vijana wangu wapendwa, nina mategemeo makubwa kuwa mnaendelea kujitayarisha vyema kwa ajili ya mitihani yenu ya mwisho. Kesho kutwa mtaanza mtihani wa Mzumbe Gauging. Jiandae vizuri kuukabili. Nina imani kuu kuwa mtafanya vizuri, mtapata matokeo mazuri. Mtihani huo utakuwa ni kipimo kizuri kwenu kabla mjaanza mtihani wenu wa taifa hapo Mei 6. Nawatakia maandalizi mema na kila la heri wanangu wapendwa. Ndugu wahitimu, ninawaombea mchana na usiku ili mpate matokeo bora na si bora matokeo. Ni mategemeo yangu kwamba ninyi nyote mtajiunga na vyuo vikuu mbalimbali vya ndani na nje ya nchi kwa ajili ya elimu ya juu. Ninawatakia kila lililo jema katika maandalizi ya mitihani yenu. Kumbuka, hakuna lisilowezekana. Kufaulu au kushindwa, yote yanawezekana. Ni wewe mwenyewe kuamua unataka nini. Wanangu wapendwa, mnataka nini? Kila la heri. Kwa kumalizia, napenda nitumie fursa hii kumshukuru kwa dhati mgeni wetu rasmi ndugu Charles Masenza kwa kukubali mwaliko wetu. Uwepo wake katika mahafali hii ni ishara tosha kwamba anatambua, anajali na anathamini kazi nzuri ya kuwalea watoto wetu kitaaluma, kitabia na kimaadili ili hatimaye waweze kufikia ndoto zao za kuwa raia wema wa Tanzania. Kwa niaba ya uongozi wa shule na jumuiya nzima ya St. Peter Claver High School nasema asante sana na Mungu akubariki. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru mno wajumbe wa bodi ya shule.
Wazazi na walezi wa wahitimu, nawashukuru kwa njia ya pekee Village of Hope Mwanza, ambao vijana wao 16 ni miongoni mwa wahitimu. Wale wahitimu Village of Hope, naomba tusimame kwa upendeleo tuwapungie watu mkono. Nawashukuru pia kipekee Ereto Foundation Arusha, ambao wanatuletea wanafunzi wengi kila mwaka kutoka Miss Longido na Kiss Kondoa. Leo wanafunzi wao wawili wanahitimu. Asante sana kwa kuendelea kutuamini na kushirikiana nasi katika malezi ya vijana wetu. Ndugu wajumbe wa bodi ya shule, wazazi na walezi wa wahitimu, nawashukuru kwa upendo na ushirikiano wenu ambao umekuwa wa muhimu sana katika kuifikia siku ya leo. Asante sana kwa kuwa sehemu ya St. Peter Claver. Nawashukuru wageni wengine wote mlioungana nasi katika mahafali haya. Uwepo wenu ni wa muhimu sana, maana sherehe ni watu. Nawashukuru pia wafanyakazi na wanafunzi wote mlioshiriki kuiandaa mahafali haya. Asante sana na Mungu awabariki.
Semeni amina. Makofi mengi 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 mengi.
Kwenu nyote mliokusanyika hapa siku ya leo, nasema asante sana na karibu katika mahafali ya 8 ya kidato cha 6. Kama tunavyoambiwa katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 mpaka wa 26, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awaoneshe wema wake na kuwapa amani. Na Mungu aibariki St. Peter Claver High School, where we learn, we love and we serve. Asante sana, muwe na mahafali mema.